The hard works he has been having.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni kwenye guu hilo ambapo moja kwa moja sasa na wahusisha wageni wangu leo hii ambapo ni wanafunzi waliofanya vyema zaidi katika mtihani wao wa KCPE mwaka 2021. Sasa wako kwenye ratiba ya wale wanafunzi ambao leo wako kwenye magazeti rasmi ya taifa kwa kuibuka wanafunzi waliojizolea zaidi ya alama 400. Niko na Norah Aluku Wanjiru kutoka shule ya msingi ya Good Testimony Junior School, alipata alama 423, na vile vile Tiffany Njoki Wanjohi kutoka shule ya Accurate School alikuwa na alama 422. Karibuni sana.
Asante.
Hamjambo?
Hatujambo.
Ehe, nataka nianze kwako hapa Nora. Kwanza leo nimekuona kwenye jina lako liko pale. Sijui kama umeona gazeti la leo na ukuona umeorodheshwa pale, unasikiaje?
Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Kwa kweli bidii hulipa.
Bidii ulipa.
Ndio.
Utakuwa unatuambia bidii uliweka kiasi gani. Wewe unajisikiaje Tiffany? Umejiona kwanza, umeona jina lako, umeiona kwenye magazeti?
Nimefurahia. Naam.
Ukahisi vipi? Nimekuona hata kwenye runinga vile vile ukiongea kwa furaha kweli.
Naam. Nilifurahia sana. Nikaona bidii yangu haikuangulia patupu.
Haikuambulia patupu.
Naam.
Pengine bidii, unaposema bidii, ilikuwa bidii kiasi gani? Ulikuwa unajiandaa kivipi ukifahamu kwamba mtihani wa KCPE ulikuwa njiani waja?
Nilikuwa naamka asubuhi mapema, naanza kusoma vitabu, usiku nasoma, nikijua mpaka nishinde. Naam.
Ukiamka asubuhi amka saa ngapi hivi? Unajipangaje? Unasoma vitabu gani? Wapatie siri wale ambao wako nyumbani, wako pengine darasa la 6 la 7, wanangoja pia wao la 8 watakuwa wanafanya mtihani mwishoni mwa mwaka huu. Zungumza na wao.
According to me nilikuwa naamka 3, naanza kusoma vitabu. Vitabu tu hizi kawaida, napitia pitia nikisoma, juu najua kenye unasoma huwezi sahau. Naam.
Na wewe je, siri yako ilikuwa gani?
Kudurusu na kufanya bidii, kukuwa na lengo na kusikiliza walimu. Na washukuru sana walimu wangu kutoka Good Testimony, walinielekeza vyema, nikawasikiliza na baadaye nikafuzu. Ndio.
Na pengine ni nani hao ambao walikupa ile support sana sana? Ni nani wale umetaja walimu, nani wengine pengine ambao walikuwa katika mazingira yako unaweza wapatia kongole sahihi useme kweli mlinisaidia?
Wazazi wangu, familia yangu. Ndio.
Tiffany, pengine unapojizolea alama 422, hizi ni alama ambazo ulikuwa ukipata kutoka ukiwa shule ya chekechea, ukiwa mtoto, pengine ulipokuwa unaanza shule yako, ama umekuja tu kuzipata wakati wa mwisho mwisho?
Naam. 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 Naam.
Ilikuwaje masomo yako kwa ujumla tangu ukiwa mdogo?
Mwanzo nikiwa mdogo nilikuwa nazipata, nikapotea kiasi, but in class 8 nikarudi tena. Nikarudi kwa ile barabara. Naam.
Na ulikuwa katika shule hiyo hiyo?
Naam.
Na wewe je?
Nikiwa mdogo naweza sema nilikuwa napata, nikifika darasa la 7 hivi sikaanza kulegea kidogo, lakini darasa la 8 zikalainika vizuri.
Oh, tangu muhula wa kwanza we darasa la 8 ulikuwa sawa kabisa ama ulikuwa unapata marks ngapi hivi?
Tuseme mula wa tatu. 440, 30.
Ulikuwa unajua kwamba utakuwa miongoni mwa wanafunzi bora? Ulikuwa unapania kwamba nitapata 400 hivi mahali hapa? Ulikuwa unapanga kupata alama ngapi wewe kwanza?
Nilikuwa napanga kupata alama 400 na zaidi, lakini si juu hivi na kukua wa kwanza katika shule yangu.
Wow. Kulikuwa na wanafunzi wengine ambao walikuwa wanakupiku hapo mbeleni?
Kabisa, wengi.
Wewe je, ulikuwa umepanga upate alama ngapi?
430. Lakini venye nilipata results nilishtuka, nilifikiria nimeanguka, nimefeli, juu nimezoea kuwa wa kwanza. Then nikaangalia wa kwanza Kenya nzima, nikaona kumbe sijafeli, nikafurahia.
Ukafurahia. Pengine kwa darasa lenu mlikuwa ngapi ambao mlipata, wacha niseme zaidi ya alama 400 kwa mfano, mlikuwa wangapi na pengine wewe ndio ulikuwa wa kwanza?
Naam, tulikuwa 8. Naam.
Na wewe ushindi wako unaoelekeza kwa nani? Utasema nini haswa kilikusaidia sana sana ukapata alama hizi?
Usaidizi kwa jumla kwa wazazi, walimu na marafiki na familia. Naam.
Ningetaka tuzungumzie kipindi cha corona kwa mfano. Nyinyi mlikuwa mfanye mtihani wenu mwaka jana, sio?
Ndio.
Naam.
Mwezi Disemba.
Ndio.
Haya, corona ikafanya mfanye mtihani huu mwaka.
Ndio.
Wewe Nora kwa mfano, unaona kama hicho kipindi cha corona, kama sio hicho kipindi, pengine hali yako ungepata alama bora zaidi, ama umeridhika tu uko sawa?
Kusema ukweli nimeridhika. Kipindi cha corona kiliniwezesha kusoma zaidi. Kikanipa muda ya kujitayarisha zaidi. Ndio.
Ulijitayarisha zaidi ukapitisha sasa kiwango.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo wewe unashukuru Mungu kwa corona, maanake kwa upande mmoja imekusaidia. Wewe Tiffany?
Yeah.
Hadi mimi imenisaidia kwa sababu nilipata wakati wa kudurusu kiasi na kupumzika kiasi.
Naam.
Naam.
Pia ukapumzika pumzika.
Naam. Naam.
Na, pengine tuambie sasa, alama ndio hizi zimetokea. Unanuia kufanya nini? Kwenda shule ipi kwa mfano? Umejipangaje sasa hivi? Wewe pia na wazazi wako shule, yani umejipanga vipi?
Ningependa kujiunga na shule ya Starehe au Starehe Girls au Mary Hill kwa sababu ya wako na nidhamu na wana bidii, wanapita mtihani wa KCSE. Ndio.
Kwa hivyo huko ndio unataka kwenda sana.
Ndio.
Alafu ukimaliza ufanye nini?
Ningependa kukuwa detective.
No. Wewe ukifanya nini haswa?
Kuchunguza, kufanya kazi ya upelelezi na kupunguza crimes in visa vya
Visa vya uhalifu. Na unaposema hivyo, somo lako lile favorite limekuwa lipi? Lile ambalo umekuwa ukilienzi sana na pengine sijui kama ulifanya vyema, utatueleze.
Ilikuwa somo la jamii. Ndio.
Walipenda sana?
Kabisa.
Ulipata alama ngapi?
83.
Kwa hivyo hiyo ni A.
Yes.
Alama ya A.
Ndio.
Haya, tunakutakia kila la heri. Si mnasubiri muitwe sasa kwa hizo shule.
Ndio.
Tunatumai kwamba utaitwa katika shule yako hiyo.
Ndio.
Wewe Tiffany unapangaje?
Na ningependa kujiunga na shule ya Kenya High na baadaye nikuwe engineer. Naam.
Mhandisi.
Naam.
Kwanza somo la Kiswahili ulijinyakulia nini?
85.
Oh, ulipata A hata wewe?
Ndio.
Ulipata A. Kila kitu ni A nyinyi haswa, sio? Na
Ndio.
Naam, naam.
zaidi.
Naam.
Sasa wataka kuwa mhandisi, pengine somo lako lile ambalo walienzi sana ni lipi?
Hisabati na somo la jamii. Naam.
Unapenda sana.
Naam.
Hayo ndio ulikuwa unapa kipaumbele ama hayo ulikuwa unajua haya tayari napita, kwa hivyo haya kidogo naweka kando napatia kipaumbele ile ambayo somo gumu sana lilikuwa lipi?
Kiswahili. Naam.
Ulifanyaje ukapata hiyo A?
Kiswahili nilienda nikaomba usaidizi kwa mwalimu. Akanisaidia, akanielekeza na nikaweza kufaulu. Naam.
Wewe somo gumu lilikuwa lipi?
Kiswahili.
Hicho hicho Kiswahili.
Ndio.
Kwa nini? Ulifanyaje basi ukapata hiyo alama nzuri?
Usaidizi wa mwalimu alinisaidia sana hata nilipofeli he didn't give up on me. Yes, and I'm very grateful. Na nilidurusu na nikajitolea hata kama liwe ngumu vipi, na in the end nilifaulu sana. My best passed subject is Kiswahili.
Oh, hicho ndio ulifanya vyema zaidi.
Kabisa.
Kongole, kongole. Na mtazamaji, tutakuwa tunaelekea katika mapumziko mafupi, lakini tukirudi watakuwa wanatupa kauli zao za mwisho mwisho. Mtazamaji, kumbuka hawa ni wageni wetu, ni wanafunzi miongoni mwa wale ambao wamefanya vyema zaidi kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2021. Tuchukue mapumziko.